Hii ni Desire, shauku, malengo au ndoto yako. Unaambiwa familia ya mzee Bairam inazidi kuelekea pabaya. Ni baada tu ya mzee Bairam kumfumania mkewe akiwa pamoja na mzee mwingine, na ameweza kumteka pia yule jamaa aliyemfumania pamoja na mke wake, aliwakuta wakiwa kwenye gari moja. Lakini mtoto wake Huseni naye kumbuka ameoa mke wa pili. Vipi wake wote wawili wanaonyesha kuwa ni pasua kichwa. Huseni amejikuta amekalia kiti moto, itakuwaje? Lakini pia usisahau pia mtoto wa mzee Bairam mwingine ambaye anajulikana kama Karim pamoja na mkewe Hulia wanapitia katika wakati mgumu. Kumbuka tu Hulia huenda akakutwa na kesi nzito, kesi ya mauaji. Ni baada tu ya kumgonga Chem kichwani kwa kutumia jiwe nzito na akamgonga vilivyo. Mpaka sasa Chem hajaonekana wapi ameelekea, vipi alikufa, vipi baada ya kugongwa kichwani na damu kutoka kwa wingi, Chem alipelekwa hospitalini au ilikuwaje? Hulia anaonyesha yuko katika simanzi na mzozo na mawazo mazito. Ikiwa atahusika na kifo cha Chem, huenda basi akajikuta yuko mikononi mwa polisi. Hii ni Desire, shauku, malengo au ndoto yako. Kitu kingine kinachoendelea, kumbuka pia mahusiano ya dada yake na mzee Bairam yanazidi kutengenezwa. Kumbuka mzee Bairam alimzuia dada yake kuolewa mpaka dada amekuja kuzeeka ndio anamtafutia mchumba. Lakini dada pia naye anaonyesha kama vile nataka staki. Desire inakujia mida na saa kama hizi hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili kila siku. Cha msingi ni kipi? Kama bado hujamwaga wino, hujabonyeza neno subscribe, inamaanisha hujajenga uaminifu. Hii ndio time yako. Twenzetu tukasubscribe Kiswahili, tunabonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha tunaruhusu notification, tunabonyeza kengele, kisha tunatoa maoni na pia tuna share kwa jamaa, ndugu na marafiki, nao waweze kula burudani. Karibu sana Kiswahili TV.